Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Ati saa ile akiwa rais, Wajaluo watakutukojolea sisi. Itakuwa saa ile Mjaluo akipata kama anakojoa, unataka kupita na kwambia, "Hey, simama, serikali bado inakojoa."
Sasa ndugu zangu, tunawaomba sana ndugu zetu, nyinyi Kenya ni majirani zetu, tunawaheshimu, tunafanya na nyie kazi, tunaomba sana. Lakini nimewaza sana usiku nikasema, kwani hawa wana shida gani? Mmoja ameuliza akasema hivi, nyewe Watanzania sisi tunapiga kelele, tunasema, tunawatukana, mpo kimya, mna mpango gani? Mnataka kuturoga? Nikagundua lipo tatizo kubwa sana la afya ya akili katika taifa hili. Ni washauri bure, ni washauri bure, sio dhambi. Sisi wenzenu CAG wetu yule Auditor General, wenyewe mna Auditor General wenu wa Kenya, amefanya uchambuzi wa swala la afya ya akili nchini, na tunatengeneza mekanizmu ya kusaidiana. Kwa hiyo wakati mwingine unapomkuta mama mtu mzima, msomi aliyesoma sheria, anaondoka kwake, anapanda anapanda na nauli, bahati mbaya
Muda wote rais wetu anatuasa hala hala jirani, tumevumilia majirani, lakini imefika wakati mama, tumeshindwa watoto wako kuvumilia, tumeshindwa, hatuwezi. Hakuna mtoto anaweza kuthubutu kuvumilia kumwona mzazi wake anatukana. Hakuna mtoto anaweza kukaa kimya kumwona mzazi wake anatukana. Mama, umetufunza tukae kimya. Umesema mzigo huu kwenye hotuba zako unaweza kubeba, ila sisi watoto wako hatuwezi kubeba. Tumechoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuambie vyombo vya ulinzi na usalama, kuna kenge wa ndani alafu kuna kenge wa nje. Shughulikeni na kenge wa ndani, malize na wa nje. Imekuwa kuna vitoto hata vidogo, mtu akipata uhuru tunayo Tanzania, tunafanya tunachokitaka, lakini sio kumgusa rais wetu kwa vile unavyotaka mwenyewe. Kama tunataka tuende kwenye dibeti za matusi, tutafungulia Doto Magari mmoja tu atamalizana nao bila kuweka mtu mwingine. Doto Magari mmoja tu, Kenya nzima watamtambua. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na uvumilivu wa kutosha, lakini imefika wakati, Mheshimiwa Waziri, kazi za ulinzi wa nchi hii zipo vizuri. Kazi ya jeshi la polisi kulinda wananchi na raia na mali zao upo vizuri. Tunashindwa sasa kudhibiti mitandao. Hatuwezi kuona nchi yetu inatawaliwa na mitandao. Jeshi la polisi, angalieni kwa makini katika kitu kitacholeta dhuruba pamoja na mitandao. Mtandao sasa umekuwa unatumika vibaya ndani ya Tanzania. Tunavumilia, lakini tumechoka. Tunaomba mchukue hatua. Aheshimiwe rais wetu wa Jamhuri.
Tumeona ya kwamba nchi yetu imevamiwa by troops from foreign countries. Pale Mandera, maaskari ya Jubaland wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town. Waliua watu tano. Seven people have been injured and many people have been displaced, including schools. The leadership of Mandera was there over last weekend. Instead of castigating the invasion of Kenya by foreign forces, they were castigating Riggy G. Juzi nimeita TV nikasema askari wako pale ya nchi jirani. Sasa ndio nimeona governor wa Mandera ameamuka analia ati asaidiwe. Yet last weekend and were there, he was not speaking. The senator was not speaking.
The MP was not speaking. Mimi nimechukua jukumu kutetea watu ya Mandera, kutetea watu ya Northeastern Kenya. It is unacceptable that foreign forces can invade Kenya. And the mandate of the Kenya Defence Forces.
Muungano wa Tanzania sio kumfanyia bullying kwa sababu ni mwanamke, eti kwa sababu kawaje. No, ninakataa kitendo hiki kwa sababu si afya kwa taifa letu. Rais wetu yupo eti kwenye mitandao, mara kachora katuni hii, mara katuni ile. Nakemea washindwe na walegee, kwa kuwa sisi ni wanawake, hatuwezi kuruhusu, haturuhusu tukio hili liendelee watenda wasijenge mazoea, wakome, wasijenge mazoea, kwa sababu wakijenga mazoea, Mheshimiwa Mwenyekiti, watazoea kidogo kidogo, baadaye tutaona wameingia chumbani, watoke.
Ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao. Nimekuja na Deputy Inspector General wa polisi yuko hapa, Bwana Masengeli, na nimemwambia Bwana Masengeli yuko area hapa. Bwana Masengeli nishamueleza ya kwamba juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe, kwa sababu we have significantly downgraded the ability of the Al-Shabaab to unleash violence to the people of northern Kenya. And we will not stop at anything until we make sure northern Kenya is safe like any
Na hatuingiliani kwenye East Africa kuhusu masuala ya kisiasa. Kila nchi ina mambo yake. Tumeona swala lililotokea juzi la wanaharakati na yaliyowapata, lakini tumeona jinsi vyombo vyetu vinavyotukanwa, lakini pia tumeona rais wetu anavyotukanwa na majirani zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wabunge wa bunge hili tutakuwa wa mwisho kukubali kuona rais wetu anatukanwa halafu tukakaa kimya.
Jumatatu nimeruka kutoka Waso Ngorongoro nikaenda Namanga. Unaongea Namanga mpakani, hapa ni Tanzania, hapo ulipo ni Kenya. Tukakaa kikao tukazungumza. Nikawauliza wananchi wa Namanga, ninyi hapa mko pua na mdomo na Kenya, vipi maisha yenu ukilinganisha na upande wa Kenya? Wakaambia, mwenyekiti, Kenya wako vizuri sana. Nikawaambia nini maana ya kuwa vizuri? Wakanipa mifano. Wakaniambia wenzetu wa Kenya kwao bidhaa za chakula, za ujenzi, za chochote ni wastani wa 40% rahisi kuliko Tanzania. Mfuko wa simenti Kenya unauzwa hapo Kenya unauzwa shilingi 10,000 ya Tanzania. Ukija hapa Tanzania unauzwa shilingi 22,000. Sukari 1,800 ya Tanzania. Ukija upande wa Tanzania sukari 4,000 kwenda 5,000. Sijui mnanielewa? Wananiambia mwenyekiti, huko Kenya watu wana maji, kila nyumba ina maji ya bomba na maji safi na salama. Tanzania pale Namanga hawana maji. Wana maji ya mgao. Nao mgao unakwenda kwa viongozi tu. Kenya wana umeme full time. Tanzania gizani. Mpakani. Wanasema inabidi tukanunue bidhaa Kenya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na hawa wenzetu wamekuja kutoka Kenya, tuwaombe na wao wanaangalia bunge hili. Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya, hatuna hata kimoja cha kujifunza. Tunawazidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu. Na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele. Tuna maisha yetu.
Kwa hiyo niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama, msikubali kuruhusu watu hao waje watuharibie nchi yetu. Niwaombe sana huyo sijui Mwangwa sijui Mwangi na Martha Karua ndo vinara wa Gen Z kule, wameharibu nchi yao, wamewekwa na ndani, wametoka kule wamekuja tena Tanzania. Tunawaomba Wakenya, hatuna ugomvi na Wakenya wa kawaida, tuna ugomvi na wanaharakati, na sisi tuko tayari kupambana nao majukwaani. Niwaombe sana Wakenya, tunafanya nao biashara, tunafanya mambo mengi ya kiuchumi, marais yetu wanaheshimiana. Waje Tanzania kuja kujifunza, waje Tanzania kuja kutalii, lakini niwaombe wasije kutujaribu. Na mimi kama mbunge niwaombe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, najua mnapitia wakati mgumu, saa nyingine na sisi tunawasema, lakini zibeni masikio. Nadhani jeshini huwa hamfundishi siasa, fanyeni kazi yenu. Kama mtu anatuchokoza, si tunahitaji kuendelea kuniga tai, hatutaki kinuke, hatuhitaji swala la kunuka kwenye nchi yetu. Niwaombe sana, niwaombe sana, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri pamoja na viongozi wetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, sisi tunaviamini kwa 100%. Haya ni
Kwa jina mimi naitwa Mark Osindi, Mark Osindi. Ujumbe nimekuja naye katika sehemu hii, Kristo mwenyewe alikuja kama mwishi, anatumanga mimi kila siku, hata mbele nchi zingine mimi naendanga, na leo amemwambia mimi ujumbe ambaye nimelete, Raila atasikwa. Tena narudia, Raila atasikwa, atamuka na hata wale waliokufa atafufuka moja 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 moja. Hivyo ndio watu tajua kweli maandiko ni ukweli, ndio watu tajua wao wahubiri wamepita Yesu namna gani. Hao ni watafuta pesa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nitaongea siku ya Jumapili.
Kina nani watafufuka pamoja na Raila?
Ai, nimekisasema Raila ata baba yake na Fidel, Tom Mboya Urukudio Makasembo, Jomo Kenyatta. Unasikia Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki, JM Kariuki.
Watafufuka lini?
Jumapili watu taona ile ajabu bado jaonekana. Ndio sababu nimekuja, ndio watu tajua Yesu ndio Bwana, ndio Mungu. Hiyo jumbe yote mimi naleta sio mimi, nimetumwa na watu wa Kenya. Wanachukua maneno yangu na wanasoma internet na wanachukua. Hii ndio kweli imetokea. Na wewe bila umesika, wewe pia mali popote sema Kristo, nimepokea wewe Mungu wangu, nione ufalme wako.
Sasa wakati atafufuka atafanya nini na wale watu wengine?
Yani ndio ujumbe, hatarudi kwa masisi tena. Unasikia? Biblia nasema kuna wengine watafufuka moja moja, ndio nitakuja na ufalme wangu hapo. Hakuna mhubiri nasema, hata mapasta tena imeandikwa kuna wale wengine hatagusa kifo, hakuna mwingine. Kifo ndio njia, kifo ndio njia. Ndio sababu Bwana ametuma mimi.
Sasa huyu bwana ambaye amekutuma, alikutuma kwa njia gani? Ulizungumza naye?
Yani hata saa hii mimi naongea na wewe, yeye iko hapa, yeye iko nami. Hata male mimi nakwendaga, yeye iko nami. Kama bila yeye mimi naendaga hata nchi ya wazungu, si mikuki yangu na kila kitu yangu, serikali iko naye, na walistuka tu kama mimi iko naye Mombasa.
So umeambiwa ya kwamba ukuje ulete huu ujumbe hapa kwa Raila kwamba hatazikwa.
Hata si kwa hiyo ndio ukweli, atatoka katika nchi ya Afrika. Na tena nina maneno baada ya hiyo, mimi hawezi kusema sahihi.
Na iwapo atazikwa?
Hakuna, yani Raila hatazikwa, atafufuka na pia atarudi kama mwaka 30, sio ile Raila walikuwa naona.
Atarudi kwa mchanga.
Hapana.
Atarudi kwa mdogo yani.
Atarudi kwa mdogo na sio yeye peke yake. Hiyo ndio Bwana ametuma mimi. Mimi ndio huyo, hata naenda kwa nchi pori, mimi naongea hata manyama, hakuna kitu nagusa mimi na hawaoni mimi.
Asante. Asante. Nashukuru sana. Wacha tusubiri hiyo Jumapili. Asante.
Wewe kila mtu ajue, ndio utajua kweli iko wapi.
So atafufuka saa 4.
Saa 4.
Okay. Asante.
Na siku ya Jumapili hiyo nyinyi taona dalili ambaye utajua kweli Yesu Kristo.
Ruto alikuwa anakuja na lori zake kuchukua asali ya Tanzania, afu anakwenda kuiprocess anasema asali ya Kenya. Lakini sio vibaya, wote East Africa, si ndio?
Kwa hiyo sasa vijana wetu wana process wenyewe na wanauza asali ya Tanzania. Tumeanza kutoa subsidies kwenye fertilizers, na sio tu kwa BBT program, lakini kwa wakulima wengine, na tumeona kabisa kwamba output imekuwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo fertilizers na inputs kwa subsidy zimewaboost wakulima na hasa vijana.
Katika Afrika Mashariki, Kenya ni mahali pekee ambako kuna uhuru wa kisiasa. Hapa mtu akisimama na kumkosoa rais haletewi watu wa kuja kumkamata na kumpoteza kama ilivyo kwenye nchi zingine majirani zenu. Hapa vyombo vya habari vinaandika uchafu wa serikali bila uoga. Hakuna kufungiwa magazeti, hakuna waandishi wa habari kutishwa. Majirani zenu hatuko hivyo. Kwa hiyo Kenya ni mahali salama sana. Kwa kweli nikisema hali ya maisha ya Kenya ni ghali, nitakuwa nazungumza kitu ambacho sikijui. Ninasikia watu wengi wanalalamika kwamba hali ya maisha imepanda sana. Nyie mnaoishi Kenya mnajua zaidi kuliko mimi. Nchi zinategemeana na zinategemeana kwa mikopo, kwenye nini, kwenye nini. Issue, swala la muhimu always ni tunakopa kwa sababu gani? Tunakopa kwa masharti gani? Hao wanaokopa tunawadhibiti kiasi gani? Nina mashujaa wengi sana katika siasa za Kenya, na mashujaa wengi sana. Kwa mashujaa wangu ni wale walioitoa Kenya kwenye utawala wa giza wa chama.
Yule mzee aliniambia, mamangu we mwanamke unajua uchungu wa mwana. Sisi tushachoka wakati wa uchaguzi tupigane, tuuane, tuchomeane, tufanyeje, tumechoka. Wakasema tunakuona wewe unaweza ukatusaidia. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba katika kipindi cha miaka 5 iliyopita hii tunayoimaliza, tumejitahidi sana kusimamia utulivu wa kisiasa, usalama na amani ndani ya nchi yetu. Miaka 5 yote hamjasikia pepe pepe pepe, mkisikia labda ni maajali, ajali imetokea wamekufa 6, ajali imetokea wamekufa wangapi, na labda mtu ambaye mwenyewe atakwenda kuchokoza na kuvunja amani ndiye atakayeshughulikiwa. Lakini hamjasikia mavurugu ndani ya nchi hii. Hata wale waliovuka mipaka na kutaka kuleta vurugu ndani kwetu tuliwashughulikia na hawajathubutu kurudi tena. Niwaombe ndugu zangu, niwaombe sana ndugu zangu, kipindi hiki ni kipindi wengine wanakitumia kuchokozana. Niwaombe msichokoze.
Ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao. Nimekuja na Deputy Inspector General wa polisi yuko hapa, Bwana Masengeli, na nimemwambia Bwana Masengeli yuko area hapa. Bwana Masengeli nishamueleza ya kwamba juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe, kwa sababu we have significantly downgraded the ability of the Al-Shabaab to unleash violence to the people of northern Kenya. And we will not stop at anything until we make sure northern Kenya is safe like any other part of the republic.
Kwa masikitiko makubwa natangaza kifo cha Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kilichotokea leo saa 3 asubuhi katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa moyo. Natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huo mkubwa kwa taifa. Aidha, ninatangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti mwezi huu.
And even as we speak today, half of Mandera is occupied by forces from Jubaland, you know. And I would have expected these leaders over the weekend, the governor, the senator, the MPs, who are making a lot of noise about Riggy G, to have defended the people of Mandera from the Incursions by forces from Jubaland instead of castigating Rigathi Gachagua.
We want to call upon His Excellency, the President of the Republic of Kenya, who is also the Commander-in-Chief of all the armed forces. Mandera cannot be turned into a battleground for Somalia. We have no interest in Somalia. The only interest we have in Somalia is peace. If they cannot peace and fight, then we have no business to involve in their internal affairs. They have opened a camp in BP1. BP1 primary school is now closed. And there are people who want to do exam in the next 1 month. How do you close a public school and turn it into a military training camp? It is impossible. So tunawaeleza immediate relocation of Jubaland force out of Mandera. Immediate. I want to tell them, if you don't do it, we will do it ourselves. Kama unataka unatusaidia, peleka Somali, saidieni huko. The Somalis have enough land. You cannot. Huwezi funga mashamba ya wananchi, huwezi funga shule, huwezi funga water supply, huwezi ua watu wetu ovyo in the name of supporting a faction in Somalia. What interest do you have in Somalia? We don't have any interest. So tunawaeleza CS Defense, sijui ako wapi. I've never heard of that lady since she was appointed. Sijui anafanya kazi gani. KDF must pull out of supporting the Jubaland force. They must relocate Jubaland from Mandera County. Number two, we want to also ask our Ethiopian neighbor. Our Ethiopian neighbor, please, even yourselves, keep out of Mandera. If you want to support Somalia, there are a lot of border interests you can do. You have a long border with Somalia as Ethiopia. Don't use Mandera town as a support.
Mimi nauliza Bishop, unajua baba ni wa kanisa gani? Oh, Anglican. Nilikuwa nafikiri ni wa Legio Maria.
Mzee wangu Jaramogi Oginga Odinga alikuwa mmoja wa kwanza kabisa wafuasi wa dini ya Legio Maria, na yeye na mwanzilishi wa kanisa hii walikuwa ni kama pete na chanda kwa urafiki. Na kanisa ya Legio Maria imefanya mambo mengi zaidi Kenya mzima, kuunganisha watu, kuleta watu kwa njia ya maadili na kumcha Mungu. Kwa hivyo mimi kila mara kwa mara mimi hutembea na mimi kuja kuomba pamoja na watu wa Legio Maria. Nimefika mpaka Jerusalem Amoyo huko, nimefika mpaka kwa Dukweru huko, hata kule Nzoia, kila mahali. Sasa leo hii nimekuja kuombea na nyinyi, kuomba na nyinyi. Na tena mimi nimefurahi sana manake mmenijivisha. Sasa mimi niko kama kardinali.